Haleluya, haleluya. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo, na tunaendelea na mfululizo wa masomo tulio nayo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mwalimu David Kimaro. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare kwa wengine ambao nafikiri wanaweza wakapata ujumbe wa kuwasaidia kwenye hii channel. Endelea kusubscribe, endelea kumkaribisha pia na mwenzako angalau aweze kujifunza kile ambacho unatamani naye akipate kutokana na kusikiliza maneno haya. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema kusamehe na kusahau, lakini mimi nimeamua kulipa tu kichwa kinachosema kusamehe sio kusahau, kwa sababu watu wengi wanafikiria tofauti. Unaweza ukaenda somo la kwanza, sehemu ya kwanza, utaelewa kwa nini nimesema kusamehe sio kusahau. Utaenda sehemu ya pili, na leo nataka nikupe sehemu nyingine ya tatu, na nataka nizungumze hoja angalau kama moja au mbili hivi, lakini zina vipengele kadha wa kadha ndani yake, na naendelea kukusisitiza tu ya kwamba kusamehe sio kusahau. Watu wengi sana wanafikiri namna kusamehe ni kusahau, lakini kusamehe sio kusahau. Kwa hiyo pata somo la kwanza, pati ya sehemu ya kwanza na sehemu ya pili pia unaweza ukapata msingi mzuri wa kukusaidia kuelewa kwa nini nimesema jambo hilo. Lakini leo nataka nikuwazungumzie, nikufundishe jambo moja au mawili hapa. Jambo la kwanza la leo ni jambo hili. Jambo la kwanza ni utajuaje mtu ambaye ameshindwa kusamehe na kusahau? Zifuatazo ni dalili za mtu aliyeshindwa kusamehe na kusahau. Kuna wengine wanajiuliza, sasa mimi nitajuaje kwamba nimesamehe na kusahau? Mwingine anajiuliza, nitajuaje kwamba bado sijaweza kusamehe na kusahau? Sasa mimi nataka nikuonyeshe leo angalau mambo matatu hapa, dalili za mtu ambaye ameshindwa kusamehe na kusahau. Na jikague unaposikia hizi dalili, na wewe jikague, labda ni eneo lipi pengine ulikuwa hujui. Ukipata maarifa haya ni vizuri ukayaweka kwenye matendo zaidi, ili kusudi yaweze kukuzalia matunda. Kwa hiyo zifuatazo ni dalili za mtu aliyeshindwa kusamehe na kusahau. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye ameshindwa kusamehe na kusahau ni hii hapa: kuwa na nia au ana nia ya kutaka kulipa kisasi kwa aliyemkosea. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye ameshindwa kusamehe na kusahau, dalili yake ya kwanza si kwamba ndo kitu cha kwanza kabisa kwa umuhimu. Dalili mojawapo katika dalili nyingi, dalili mojawapo ni kwamba anakuwa na nia au anataka kulipa kisasi kwa aliyemkosea, au hata kama si kwa yule ambaye amemkosea, kwa watu wengine ambao wamewahi kumkosea, hata kama hawajawahi kumkosea, kwa watu wengine ambao anafikiria kwamba anaweza akalipa kisasi kwao. Mwingine kulipa kisasi kwake ndo anaona kwamba anapata uponyaji, ndo anapona, ndo anasikia amani. Lakini dalili kwamba umeshindwa kusamehe na kusahau, dalili ya kwa mojawapo ni kutaka kulipa kisasi kwa wengine. Kwa mfano, kusoma kile kitabu cha Warumi, soma na mimi kile kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya 12. Nataka nikuonyeshe tu ya kwamba kuna watu ambao ndani yao wamejeruhiwa, ndani yao wamefilisiwa, kwenye maisha yao wameumizwa na watu wengine, wameachwa kwenye mahusiano, wametengenezewa majeraha, wametapeliwa kwenye biashara, wamefanyiwa uhuni wa namna mbalimbali, wamehukumiwa pasivyo haki, wamesingiziwa mambo mbalimbali. Watu hawa ukitaka kujua kama amesamehe, ukitaka kujua kwamba hajasamehe na kusahau, mtu huyu atataka kulipa kisasi. Aidha asingizie wengine kama alivyosingiziwa, aibie wengine kama alivyoibiwa, atukane wengine kama alivyotukanwa, atende wengine ubaya ambao amefanyiwa. Lakini si lazima afanye huu ubaya kwa yule aliyemkosea tu. Atafanya huu ubaya hata kwa watu wengine ambao hawajamkosea. Hii ni dalili ya kwamba wewe hujasamehe. Ukiona unataka kulipa kisasi kwa watu wengine kwa sababu tu umewahi kuumizwa na mtu mahali fulani, dalili mojawapo hiyo ya kwamba hujasamehe bado, wala hujaweza kusamehe. Na Mungu hafurahishwi na jambo hili. Ndio maana kile kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 17 mstari wa 19, nataka uone ule mstari wa 19. Warumi sura ya 12 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: wapenzi, msijilipize kisasi, bali Ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Nataka uone tu hapa wapenzi, Biblia nasema msijilipize kisasi, alafu anasema bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo ukiona unataka kulipa kisasi, maana yake unafanya kazi ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu alisema mimi nitalipa, amenena Bwana. Maana yake Mungu mwenyewe alishaahidi ya kwamba kila mtu atakayetutendea ubaya, mtu yoyote atakayekuonea mahali popote, mtu yoyote atakayekuumiza kwa namna yoyote, Mungu alishaahidi ya kwamba atasimama mwenyewe kulipa kisasi kwa niaba yako. Kwa hiyo unapojaribu kusimama ili ulipe kisasi, maana yake unajaribu kumzuia Mungu. Maana yake ni kama anaposema ipisheni ghadhabu ya Bwana, maana yake kaa pembeni, Mungu akutane na aliyekuumiza. Kaa pembeni, Mungu akutane uso kwa uso na yule ambaye amekujeruhi. Kwa ukiona unataka kulipa kisasi, fahamu wazi wazi ya kwamba unafanya kazi ya Mungu, si kazi yako, ni kazi ya Mungu. Unajaribu kumzuia Mungu, unajaribu kupinga shughuli ya Mungu, na Mungu mwenyewe kama alishaahidi ya kwamba ipisheni ghadhabu ya Bwana, mimi nitalipa. Akisema Mungu anajua kabisa, inajulikana kabisa ya kwamba kile alichokisema lazima kitakuwa vile vile alivyosema. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba unapohangaika huku na kule kulipa kisasi kwa waliokuumiza, unafanya kazi ya Mungu, na Biblia inasema unatakiwa kuipisha ghadhabu ya Bwana. Kwa ni lazima umpishe Mungu mwenyewe ili apate kulipa kisasi kwa niaba yako. Unajua, soma Biblia kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha waraka kwa Waebrania, watu wengi wanafikiri ya kwamba ukimwachia Mungu sawa, anaweza akachukua muda mrefu. Ndio, Mungu anaweza akalipa kulingana na atakavyoona yeye, anaweza akachukua muda mrefu, anaweza asilipe kisasi, inategemea. Lakini ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 12, Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 14 na 15, Biblia inasema hivi, waraka kwa Waebrania sura ile ya no, waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 31 wa 30, Biblia inasema maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Maneno ya nyuma yake anasema, aliandika kitabu cha Waebrania anasema, maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi, ni juu yangu mimi nitalipa. Ni jambo la kutisha kuanguka kwenye mikono ya anayelipa kisasi. Ni jambo la kutisha kulipwa kisasi na Mungu aliye hai, kwa sababu ameahidi ya kwamba atalipa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unachotaka kusema ni kitu gani? Jifunze kutokukaa katikati na kulipa kisasi watu ambao wamekuumiza. Unaweza ukalipa kisasi wewe, lakini kisasi ambacho utakiachilia wewe kinaweza kisifikie kiwango ambacho Mungu ataachilia. Kisasi ambacho Mungu atatoa kwa huyo mtu aliyekukosea kitakuwa kisasi ambacho kitaandika historia kwenye maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo jifunze kwenye maisha yako kuto kuhangaika na kulipa kisasi, kwa sababu utakavyolipa wewe sio sawa na Mungu atakavyolipa. Kuanguka ni jambo la kutisha. Kuanguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai, kuanguka kwenye mikono ya Mungu anayelipa kisasi ni jambo la kutisha. Kulipwa kisasi na Mungu aliye hai, usijaribu hata siku moja. Ndiyo maana ni muhimu sana, kama mtu aliyekukosea unampenda, unamwonea huruma, unamwewa umevumilivu kwake, jifunze kumwombea msamaha. Kwa nini? Kwa sababu ile kwamba umemsamehe haimaanishi ya kwamba Mungu hatalipa kisasi.
Ile kwamba umemsamehe haimaanishi ya kwamba Mungu hatalipa kisasi. Ni lazima huyo mtu awe na tabia. Ukimsamehe mtu, ni lazima huyo mtu awe na kawaida ya kuomba msamaha kwa aliyemkosea na kurudi kwa Mungu na kujipatanisha. Huyo mtu asipojifunza kukuomba msamaha ya kwamba amekukosea, Mungu atasimama upande wako na atalipa kisasi kwa njia atakayojua yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimeona niseme jambo hili kwa sababu watu wengi sana nilikutana na nilikuwa nasikia story mahali fulani ya dada mmoja ambaye alikuwa kwenye mahusiano na kijana mmoja, wakawa wamepanga kufunga harusi yao. Kila kitu kilikuwa sawa kabisa kwenye maisha yao, wako kwenye mahusiano mazuri, wamepanga kufunga harusi, wakaandaa kila kitu kilikuwa tayari. Ikafika siku ya harusi, kaka akampigia dada, dada akawa yuko tayari kujiandaa kwenda kwenye harusi. Ilipofika muda wa harusi kuingia ukumbini, bibi harusi hakuonekana. Kaka alichanganyikiwa, wakakanseli ile harusi, ilikuwa ni aibu. Lakini baadaye wakakaa watu wakaanza kutafuta sababu. Kumbe yule binti alishawahi kuwa kwenye mahusiano mengine huko nyuma, akafanyiwa kile kitendo alichomfanyia yule kaka. Alikuwa ameahidiwa na mtu kwamba anamuoa, akawa amejiandaa kwenda ukumbini, yule kijana hakutokea. Kwa yule binti alifanya kitu gani? Alilipa kisasi kwa yule kijana. Ukiona mtu anafanya namna hiyo, anaweza akawa anacheka, anaweza akawa anafurahi, lakini huyo mtu hajasamehe, analipa kisasi kwa wengine, na sio lazima awe yule mtu aliyemuumiza. Nimewahi kusikia mimi mahali mtu amegundua ya kwamba ameambukizwa virusi vya ukimwi. Baada ya kugundua kwamba ameambukizwa na mtu fulani virusi vya ukimwi, baada ya muda na yeye anaanza kusambaza virusi vya ukimwi kwa watu wengine. Kitu gani anafanya? Analipa kisasi kwa watu wengine. Kwa ukiona mtu wa namna hiyo, lazima ujue ya kwamba huyu mtu ameumizwa, hajapona. Huyu mtu ameumizwa, hajaweza kusamehe wala kusahau. Kwa hiyo anafanya kitu gani? Analipa kisasi kwa watu wengine. Kwa dalili ya kwamba moyo wako unataka kulipa kisasi ni dalili ya kwamba hujasamehe. Ukiona ndani ya moyo wako unasema ngoja siku moja nitampata tu, ngoja siku moja nitampata nimlipie, ngoja siku moja akiniongelesha. Kuna watu wengine anasema huyu mtu amenikosea, siku akijaribu kuniongelesha nitamtapikia maneno ya kutosha. Ukiona mtu anasema namna hiyo ni kwamba hajasamehe. Kwa hiyo mtu huyo anakaa kimya, anasubiri siku muongeleshe au siku mwambie kitu chochote, utaona atakavyokujibu. Ukiona mtu wa namna hiyo ni dalili ya kwamba hajasamehe, ni dalili ya kwamba hajasamehe. Ukiona mtu wa namna hiyo ni dalili ya kwamba hajui ya kwamba Mungu ana kawaida ya kulipa kisasi kwa niaba yetu. Hatusamehi kwa sababu tu tunapenda. Tunasamehe kwa sababu yuko Mungu ambaye anasimama ili apate kulipa kisasi kwa ajili yetu. Tunasamehe kwa sababu tunaamua kumkabidhi Mungu uonevu tuliotendewa, ubaya tuliofanyiwa. Tunamwambia Mungu, ona tumeonewa. Mungu, ona huyu mtu amenitendea ubaya. Mungu, ona ubaya ambao nimefanyiwa na mtu fulani. Kwa hiyo Mungu, kama utanyamaza utajua, lakini umesema ya kwamba tuipishe ghadhabu yako, utalipa. Na mimi Mungu nasimamia hili neno. Nawe jifunze kumkumbusha Mungu kama kuna mtu amekuumiza kweli, jifunze kwenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, yule mtu nimemsamehe kweli, sina uchungu ndani yangu, sitaki kulipa kisasi ndani yangu, lakini nasimamia lile neno ya kwamba ulisema kupatiliza kisasi ni kazi yako, ipisheni ghadhabu ya Bwana, wewe utalipa. Mungu, simama ulipe kisasi kwa maadui zangu, simama ulipe kisasi kwa wale ambao wananionea, simama ulipe kisasi kwa watu ambao wamenitendea ubaya. Lipa kisasi Mungu, nasimamia neno lako. Jifunze kwenda mbele za Mungu, unamdai Mungu kulingana na maandiko, hawezi akapindisha. Kwa nini? Kwa sababu alichokisema Mungu, hata shetani anajua ya kwamba Mungu hawezi kukibadilisha. Dalili ya pili ya mtu ambaye ameshindwa kusamehe na kusahau. Dalili ya pili ya mtu ambaye ameshindwa kusamehe na kusahau. Dalili ya pili ni hii hapa: kuwa na uchungu Juu ya mtu aliyemuumiza. Kuwa na uchungu au hasira juu ya mtu aliyemuumiza. Kwa hiyo dalili nyingine ni kwamba unakuwa na uchungu ndani yako. Kwa nini unakuwa na uchungu ndani yako? Kwa nini unakuwa na hasira ndani yako? Ni kwa sababu umeumizwa. Kwa mfano, wakati mwingine uchungu ni zaidi ya maumivu. Unakuwa na maumivu ndani ya moyo wako, maumivu ambayo chanzo chake ni kutokana na mambo uliyowahi kutendewa. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Waefeso, nataka nikuonyeshe kwa nini Biblia inasema uchungu hutakiwi kukaa nao muda mrefu. Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 26, Biblia inasema namna hii: muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Nataka nikuonyeshe hapa, unakuwa na uchungu, unakuwa na maumivu, unakuwa na hasira ndani ya moyo wako, hasira ambayo inakaa ndani yako muda mrefu, maumivu makali. Wakati mwingine haya maumivu yanakuwa makali kwa namna ambavyo huwezi kuelezea. Wakati mwingine ukikaa tu mahali unalia mwenyewe, ukikaa tu mahali unakumbuka hasara uliyosababishiwa, machozi yanakutoka, unaumia. Wakati mwingine unasikia mpaka kichefuchefu. Wakati mwingine unatamani kabisa ya kwamba kama ningekuwa na uwezo huyu mtu ningemuua. Wakati mwingine ukikaa huko ndani kazi yako ni kulia tu, uchungu nao, na mtu mwenye uchungu hata ukimwangalia usoni utamjua. Sasa tunaonywa kwenye Biblia ya kwamba tusikubali kukaa na uchungu tukalala nao tukaamka nao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 inazungumza habari ya kuwa na uchungu ndani ya mtu. Ule uchungu una kawaida ya kukua. Biblia inasema ule uchungu usije ukazaa shina, usije ukazaa shina, shina la uchungu lisije likachipuka ndani yenu. Maana yake uchungu una kawaida ya kukua unapokuwa ndani ya mtu. Unazaa, ni kama mbegu ya mahindi, ukiipanda itaota, itakuwa kidogo kidogo. Kwa ule uchungu ndani unakuwa, unakuwa, unakuwa. Ule uchungu unapokuwa ndani ya mtu, kitu gani kinatokea? Unazaa hasira ambayo mwisho wa siku inatafuta kulipa kisasi. Ndio maana unasikia mtu ameua, kitu gani kinatokea? Ukitafuta kwenye historia utasikia aliwahi kufanyia ubaya kipindi fulani miaka iliyopita, aliwahi kuchomewa nyumba na mtu fulani, aliwahi kuibiwa mke na mke wake au mume wake miaka 5 iliyopita. Kitu gani kikatokea? Lakini baada ya miaka 5 baadaye akaja akamuua yule mtu, akaja akamfanyia ubaya yule mtu. Ndio maana ukisikia siku hizi mtu mwingine anasema sitaki kuolewa, sitaki kuoa, kitu gani? Ana uchungu huku ndani. Kwa nini? Kwa sababu alishaumizwa. Kwa huku ndani ana maumivu ndani ya moyo wake. Sasa Biblia inasema usikae na uchungu, kwa sababu mwisho wa siku utatafuta kulipa kisasi. Lakini jambo la tatu, kila ukikutana na mazingira yaliyokuumiza bado unaumia. Dalili kwamba hujasamehe ni kwamba kila ukikutana na mazingira yanayofanana na tukio ulilofanyiwa bado unaumia, bado una uchungu, bado una maumivu, bado unajisikia vibaya. Wakati mwingine inawezekana mtu aliyekuumiza alikuwa anaitwa Kimaro. Wakati mwingine mtu aliyekuumiza alikuwa ni mtu wa kanisani, hutaki tena kwenda kanisani. Wakati mwingine mtu aliyekuumiza yuko ofisini, hata kiu ya kazi inapotea. Wakati mwingine mtu aliyekuumiza ni Masai, ukisikia tu hata Wamasai mwenyewe moyo wako unauma, unaona ni wale wale. Wakati mwingine amekuumiza kijana wa kiume, ukiona tu mahali popote kijana wa kiume wote unaona ni wale wale. Kitu gani kimetokea? Ni dalili ya kwamba bado hujapona, ni dalili ya kwamba bado umeumizwa. Wakati mwingine unaumia kupitiliza. Ni kwa nini? Kwa sababu umekutana na mazingira hayo. Ndio maana unasikia mwingine anasema nataka kuhama mkoa huu. Kwa nini ahame mkoa huu? Ni kwa sababu pale alipokuwa kwenye ule mkoa ameshaumia. Sasa ni kwamba wakati mwingine kama ameumia akiwa Dar es Salaam, anatamani kwenda Dodoma, lakini bado akisikia tu Dar es Salaam moyo unashtuka, moyo unaenda mbio. Ni kwa nini? Ni dalili ya kwamba ameshindwa kusamehe na kusahau. Kwa hiyo ameendelea kuumia, anaendelea kujisikia vibaya, ameumizwa, moyo wake una maumivu, moyo wake una uchungu. Ukiona hizi dalili Na nyingine nyingi. Ni dalili ya kwamba moyo wako bado haujapona majeraha, bado hujaweza kusamehe na kusahau. Endelea kumpenda Yesu na Mungu akubariki. Amen.